Malaika ulioimbwa na Miriam Makeba, machozi hutiririka moyoni. Laiti kama ningekuwa na mali, ningeweza kumwoa Malaika. Kiguu na njia mpaka Ilula Mtua, huku nikihangaika kutafuta mali ili nipate mahari ya kulipa kwa Malaika. Eneo hili ni maarufu sana kwa biashara mbalimbali, ikiwa ni njia kuu ya magari makubwa yanayokwenda Zambia, Malawi, Kongo, Uganda mpaka Afrika Kusini. Pata uhondo kidogo wa eneo hili ambalo lipo wilaya Kilolo, linalochangia mapato kiuchumi, biashara na utalii.
TV wakati unamaliza mlima Kitonga lazima ukutane na kijiji kikubwa kabisa ama eneo kubwa ambayo na pilika nyingi za kiuchumi. Barabara hii kumbuka ndio inaelekea Mbeya, lakini inapita Iringa hapa inaenda Mbeya na inaenda mpaka Ruvuma, si Tunduma, alafu nakwenda kule Zambia na Afrika Kusini pia. Niko bado Iringa na niko kwenye wilaya ya Kilolo, na kama nilivyosema, unachoshuhudia hapa ni pilikapilika, wafanyabiashara, vijana, wakina mama, wote wako katika kujitafutia maisha. Jimson Sanga kutoka fahari yetu Boma Iringa kule sehemu ya makumbusho. Hebu tulishe kidogo namna gani tuko hapa na vitu gani ambavyo vinaleta uchumi wa mkoa wa Iringa, hususani hapa Kilolo, lakini pia hapa Ilula.
Ilula Mtua au Ilula kwa ujumla ni mji mkuu, ningesema ndio mji mkubwa, mji mashuhuri wa wilaya ya Kilolo na mji ambao tunajisifia au unasifika kwa mapato yanayotokana na biashara, lakini pia ndiyo senta kubwa ya utafiti wa kilimo. Ilula ndio inayosifika kuwa mzalishaji mkubwa wa zao la nyanya. Kwa hiyo tunapozungumzia zao la nyanya, Ilula hapa ndio kitovu chake. Lakini hapa pia tulipo ni senta ya vijiji vingine vingi ambavyo zaidi ya vijiji 20 mpaka 30 vinaunganishwa na mji huu wa Ilula. Kwa hiyo ni mji ambao ni mji mashuhuri kwa biashara na ndio unaochangia mapato makubwa pia ya wilaya ya Kilolo. Ikikumbuka kwamba Kilolo inasifika kwa mazao ya shamba, kwa maana ya mazao ya miti, mazao ya misituni, lakini Ilula inasifika kwa kilimo na biashara. Kwa hiyo eneo maarufu kwa ajili ya biashara. Ilula pia ni sehemu ambayo inaunga sasa, ni mji mkubwa unaounganisha mkoa wa Iringa kutokea upande huu wa mashariki. Ndio mji mkubwa ambao ni mji mkongwe na wakazi wa hapa wako busy na biashara kama tunavyoona, na ni eneo ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo yana uzalishaji mkubwa na yanachangia pato kubwa la taifa. Hii ndio Ilula Mtua. Ilula yenyewe ina vijiji au vitongoji vinne. Kuna Ilula Isele au Ilula Itunda, kuna Ilula Mtua na kuna Ilula Sokoni. Hivi vyote ni mji mmoja ambao unaitwa mji wa Ilula. Na wakazi wa wilaya ya Kilolo ukiwaambia mji mwingine nje ya Kilolo kwenyewe kwenye makao makuu, watakwambia mji mkubwa ni Ilula. Na sasa Ilula yenyewe sio kijiji, lakini ni mamlaka ya mji mdogo. Sasa hivi Kilolo ina mji mdogo, mamlaka ya mji mdogo. Tukumbuke tulipokuwa Mafinga tuliona halmashauri ya wilaya ya Mufindi pamoja na halmashauri ya mji wa Mafinga. Sasa hapa kuna halmashauri ya wilaya ya Kilolo na mamlaka ya mji mdogo wa Ilula. Hapa tulipo ni makao makuu ya mamlaka ya mji mdogo wa Ilula.
Makao makuu ya mamlaka ya mji mdogo wa Ilula ambao sasa uko katika wilaya ya Kilolo. Hebu tuambie, uwepo wa barabara hii unawanufaisha vipi wananchi wa hapa, wafanyabiashara, wachakalikaji zaidi? Wezekana na wengi ni wakina mama, nimeona hapa wengi ni wakina mama ambao wanafanya biashara na vijana ambao wako kwenye bodaboda. Barabara hii inawanufaisha vipi kiuchumi?
Kama ilivyo ada, barabara hii inawanufaisha kwa kiuchumi kwa sababu kwanza wale wanaofanya biashara za maduka ni rahisi kutoa bidhaa zao kutoka kwenye vituo vikubwa vinavyotoa huduma hizi, kwa mfano Makambako na Mbeya, wale wanaotoa kutoka Dar es Salaam, wale wanaotoa kutoka Zanzibar, wale wanaotoa kutoka Dodoma. Hii inakuwa ni kituo kikubwa. Kwa hiyo unaona kwamba wafanya biashara wadogo wadogo wanakuja kununua bidhaa zao za maduka hapa Ilula. Kwa hiyo uchumi wa Ilula lazima unakuwa kwa kasi kutokana na hali kwamba wafanya biashara wadogo wadogo wote wanakuja kuchukua mali zao hapa kwenye maduka haya ya jumla na kisha kutawanya huko. Kwa hiyo ni mji uliochangamka na pia ni mji ambao si wa wenyeji peke yao. Kwa hiyo ni mji ambao umechanganya watu wa kutoka mahali mbalimbali.
Tunaona makabila karibu yote ya Tanzania yapo hapa Ilula Mtua, au asilimia kubwa ya wakazi wa hapa sio wenyeji hasa, wafanyabiashara hawa sio wenyeji wa Ilula peke yake.
Tunataka kujua labda kila kijiji kina historia yake. Tunapozungumzia Ilula, Ilula Mtua, maana yake nini? Ama kijiji kina historia gani? Jina Ilula lilitokea wapi labda?
Historia halisi bado niseme hivi, bado ni tafiti ambazo zinaendelea, lakini tukishasema Ilula Mtua, sehemu mtu akikwambia nimetua hapa ni kwamba habadiliki, kwamba tunaona ni mahali ambapo watu wamekusanyika, wametua ama wametua hapa, wanafanya kazi zao. Kwa hiyo hii ni tafsiri binafsi, lakini niseme labda hiyo ni changamoto kwamba asili ya majina kama tulivyosema awali kwenye vijiji vingine, asili ya kijiji cha Ilula bado haijafahamika vizuri, na neno Mtua niseme tu kwamba ni sehemu ambapo watu wanasema nimefika sasa, kwamba nimetua hapa, sibadilishi tena. Kwa hiyo hiyo ndiyo Ilula Mtua.
Chetu ni Chetu itatembea kila sehemu kwenye zile wilaya mama kabisa ambazo hatujazigusa, namaanisha Mufindi tayari tutakwenda kule, lakini halikadhalika hapa Kilolo. Hebu tuambie, tupe sifa ama historia na vivutio vya utalii ambapo viko Kilolo, lakini pia na huku maeneo husika kabisa ya mji tuseme mdogo wa Ilula.
Vivutio vinavyovutia utalii katika wilaya hii ya Kilolo kama nilivyosema, kwanza wilaya ya Kilolo ndiye mwenyeji wa ushujaa wa Tanzania unaopatikana pale Lugalo kama nilivyosema. Pili, wilaya hii ya Kilolo ndiko ambako tunapata vijiji vya kwanza vya ujamaa. Kwa hiyo tunapozungumzia vijiji vya ujamaa, unakuta kwamba katika wilaya ya Kilolo ndipo tunapopata kijiji maarufu cha Tanzania, kijiji maarufu cha Tanzania ambacho ni kijiji cha Lulanzi, kinapatikana katika wilaya ya Kilolo. Lakini pia kivutio kingine kwamba wilaya hii ya Kilolo ndiko ambako kuna majina yenye asili kama kijiji cha Image, ambako kule ndiko wakati wa vita ya Mkwawa ndiko ambako taarifa za awali zilitolewa kwamba kuna maadui ambao wanakuja hapa Iringa au maadui ambao wanaivamia Uhehe, na ndipo Mkwawa akaweza kupanga jeshi lake na kwenda kupambana nao. Lakini pia ikumbukwe kwamba kijiji hiki cha Ilula au wilaya hii ya Kilolo, kivutio kingine ambacho ni maarufu kama nilivyosema, ndani ya wilaya ya Kilolo ndiko ambako tunapata uwenyeji wa kuwatunza wale watu waliopigania uhuru. Lakini pia tunavyozungumzia yale makumbusho ya asili au mafunzo ya asili ya utunzaji wa mazingira, kama tunavyozungumzia habari ya nyoka mwenye vichwa 12, tumesikia kina mama wakisimulia simulizi hizo zote za utunzaji wa maji na nyoka mwenye vichwa 12 na namna ambavyo watu wanazuiliwa wasiharibu vyanzo vya maji. Masimulizi hayo yote yanapatikana hapa katika wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo ni wilaya ambayo iko maarufu. Hivi vyote vinabadili sura na kuvutia watafiti mbalimbali au watalii mbalimbali waweze kuja na kuona ni namna gani mazingira yanaweza yakatunzwa bila kutumia nguvu ya askari au bila kutumia nguvu ya sheria. Kwa mafunzo tu ya watoto mazingira yanaweza yakaboreshwa. Kwa hiyo watalii wengi wanaweza wakaja kujifunza kwamba namna gani asili au utamaduni unaweza ukachangia sana katika utunzaji wa mazingira. Karibuni sana wilaya ya Kilolo. Lakini pia lango hili tunapoelekea mbele ndipo tunaenda kukutana na kivutio kingine ambacho ni miinuko, milima yenye mvuto na kona nzuri ambazo zinaletea mandhari nzuri ya kubadili kutoka ukanda wa joto kuja ukanda wa baridi. Kwa hiyo tunaposema nyanda za juu kusini, nyanda za juu kusini zenyewe zinaanzia hapa Ilula, mwanzo wa nyanda za juu kusini. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaanzia hiki kijiji au huu mji wa Ilula. Kwa hiyo sasa tutakapoenda tutaona kwamba je, tunapoenda nyanda za chini upande huu wa kusini, lakini ukanda wa bonde au ukanda wenye joto upoje? Kwa hiyo wale watalii ambao wanapenda kunufaika na mazingira wataona kwamba ndani ya muda mfupi unabadili kutoka joto kali la nyuzi labda 30 na kuja uwanda wenye joto dogo labda nyuzi 15. Kwa hiyo unaweza ukajifunza mabadiliko ya hali ya hewa peke yake yanatofautisha historia ya nchi. Tunaposema nyanda za juu kusini tunamaanisha nini? Kwa hiyo kutoka ukanda wa chini na ukanda wa juu, Ilula inakuwa ni moja ya mifano mizuri. Kwa hiyo nawakaribisheni watalii wote ambao wangependa kujifunza mabadiliko ya hali ya hewa waje, wataona kona za Kitonga, na wanapomaliza tu miinuko ya kona za Kitonga watashuhudia badiliko la hali ya hewa.
Pamoja na biashara nyingi zinazofanyika hapa Ilula, wakina mama wanaonyesha mfano kwa kuchangamkia fursa mbalimbali za uwepo wa barabara hii kuu katika kujiingizia kipato halali.
Huku wakiunga mkono kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee.
Hapa unafanya biashara gani kwenye barabara hii kubwa kabisa ambayo malori, magari yanapita, wafanya biashara wa kila aina wapo hapa?
Nauza vitunguu, mahindi, mafuta, unga wa kula na juisi.
Lakini huku nimeona Iringa yote na nimetembelea baadhi ya vijiji, nimeona wakina mama ndio wanatafuta sana, yani ndio wapambanaji kuliko wanaume. Hivi ni kwa nini? Nimekutana na kina mama wengine wako na baskeli, yani wao ndio wanatafuta, wanaenda sijui kusaga unga, wao ndio wafanya biashara. Lakini wanaume tunaambiwa huku wengi wanaishia kwenye unywaji wa pombe common na vitu kama hivyo. Tatizo ni nini hasa?
Hapana, ni baadhi, sio wote.
Sio wote.
Ni wachache.
Yaani imekuwaje sasa wakina mama wakaamka sana?
Unajua kina mama daima ni tuna asili ya huruma. Unavyoona nyumbani aiza maisha hayaendi, watoto wanalia, inabidi unyanyuke ufanye kazi.
Na ni kazi gani ambazo wanaenda kufanya kina mama mpaka wanarudisha kipato chakula nyumbani?
Kama hivi wengine watapanga mkaa, wengine watauza matunda, kama hivi unaona wote hapa, si wote tunahangaika.
Wote wanahangaika. Na hii barabara kubwa ambayo nimesema ni kama kitega uchumi ambacho kinapita hapa, nyie mnaitumiaje kwa magari haya kusimama katika biashara zenu?
Kwa kweli zamani ndo watu walikuwa wanasimama wanatungisha biashara, kulikuwa kuna kazi, yani kazi tunazifanya, lakini kwa saizi hatuelewi ni nini. Yale magari yaliyokuwa yanasimama wanatungisha vitu, yani tulikuwa tunawategemea sana, lakini barabara yetu hii ni kubwa, lakini kibiashara si sawa na miaka hiyo ya nyuma kidogo.
Kwa nini? Yaani nini kimetokea labda unahisi?
Uchumi
Na uchumi wenyewe.
Uchumi umeteremka kivipi? Yani unaweza kutuambia kivipi mama?
Sasa si kama hivi uchumi umeteremka kufuatana ngazi za juu zenyewe huko, ndio maana uchumi huku umeteremka. Si unaona kila kitu wanasema tulipie, sijui mara wanatuchaja kwenye simu, kwenye majengo, sijui kwenye nini, wanatumia kwenye simu. Uchumi ndio maana unateremka, watu hawachezei hela ovyo, ndio maana sasa chakuwa uchumi unateremka, biashara zinakuwa hazifanyiki.
Matozo haya. Kwa pesa yamepotea. Na vijana hapa wanafanya shughuli gani sasa? Vijana wengi
Vijana wengi wako kwenye mabodaboda humu.
mabodaboda. Mamangu, hebu tuambie sasa, hapa mfano nikija Ilula, kitu gani cha kujivunia? Yaani mtu anasema ni mtalii labda anakuja hapa kuvinjari, anaweza kufaidika kaona vitu. Milima naona iko mingi, milima unajua ukikaa tu hapa milima ukiona pia ni utalii tosha wa kuangalia. Je, kitu gani kingine ambacho mgeni akija hapa anaweza kukipata?
Vipo vingi tu kama nilivyokuonyesha pale chini, pana FM Lodge, pana kila kitu. Alafu kama ndo umekuja kipindi cha msimu, tuna soko zuri sana la nyanya, yaani nyanya zuri ndo tunalojivunia, inaitwa Tasaf.
Soko zuri. Kwa hapa kilimo kikubwa ni nyanya. Soko yani zao la biashara hapa ni nyanya. Na kuna changamoto gani kwenye nyanya wakati wa mavuno labda?
Kweli wakati wa mavuno kuna changamoto, kwa sababu unaweza ukalima mvua isinyeshe, au unaweza ukalima wanasa kuna kanitangaze hiyo ikaharibu mazao. Kwa hiyo wale wakulima wakubwa wanavyokuwa wanakosa kupata zile hela, ina maana wale wakulima wakubwa wakilima lazima atakuja hapa ataniungisha kidumu cha mafuta, atachukua gunia mbili za mahindi kwa ajili ya kula watoto, atakuja kuniungisha na vingine. Lakini kama wale wanakuwa uchumi wao unakuwa sio, ndio hivyo, unakuwa sio kuzuri.
Kwa mzunguko wa fedha unakuwa mdogo.
Unakuwa mdogo.
Utalii kuna historia gani huko milimani, si wapi huko?
Ndo huko huko sasa njia kunaitwa Udeko.
Huko. Udeko.
Udeko. Huwa nasikia story tulikuwa tunasimuliwa tukiwa wadogo. Wansa kuna nyumbani tu tulivyokuwa tunasimuliwa, wansa kuna joka kubwa sijui ina vichwa 12. Wazungu waliwahi enda huko. Mzungu mmoja akaingia mle ili akamshike yule nyoka. Yule nyoka alishindwa kumshika na yeye hakuonekana. Tukaa tunauliza hao wazungu wanaenda hapo, wakisema huwa wanaenda huko, kuna mzungu aliingia huko ndani, sasa huwa hatoki, kwa huwa wanaenda kumwangalia. Na sisi tulisimuliwa huko Udeko.
Kwa mpaka sasa hivi wazungu wanakwenda.
Miaka ya nyuma nilipokuwa kule kijijini walikuwa wanaenda sana, ila sasa hivi sijamuuliza tena bibi kama bado wanapita.
Kama bado. Sasa nyie ni wakina mama ambao wengi mnapambania maisha hapa kuhakikisha kwamba mnapata kipato, na kama nilivyosema kwamba hapa ni eneo maarufu kabisa. Leo mfano unakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamama mwenzenu, labda unaweza kumwambia nini ili kuhakikisha kwamba wakina mama mnainuka kiuchumi, kimaendeleo?
Mimi naona yupo vizuri, anatuongoza vizuri, ila nachoomba kwake, tulisikia atatuletea mikopo sisi kama wamama wenzie tunayehangaika, tuna familia, tumesomesha watoto hawana kazi, wapo tu. Kwa mfano mimi mwanangu amesoma mpaka chuo yupo. Kwa hiyo nikajua labda huo mkopo utakavyotufikia na sisi tunaweza tukafanya kazi ili tuendeshe nchi yetu. Maana tupo vizuri wanawake tunafanya kazi.
Kwa hiyo kama aliahidi, maana yake aidha wale ambao wako kwenye chini ya mamlaka yake, labda mkuu wa mkoa wa Iringa, rasi, wote wahakikisha kwamba inawafikia mikopo.
Tuna ili tufanye kazi.
Fanya kazi. Mamangu, neno la mwisho, labda wewe una wito gani kwa Wanairinga, wakazi wa hapa, vijana, hata uongozi wa Iringa wa mkoa na wilaya yetu ya Kilolo,
Kuhusu maisha ya wilaya ya Kilolo, kwanza kama anavyosema huyu, tuna vijana wengi sana wasomi. Unajua unavyomsomesha mtoto samesoma, najua kabisa kumsomesha huyu amalize atapata kazi ili kusudi aje na yeye asaidie hao waliokuwa chini.
au wajitegemee?
Nao wasome kama wawe kama yeye na wao wajitegemee. Sasa nakuja kuta nyumbani na watoto mpaka wanne wote wanasoma, kuanzia huyu wa kwanza amesoma amemaliza, lakini hana kazi. Umeliona hilo? Hana kazi. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tunasema ajira ziongezeke kusudi vijana wetu wawe wana kazi. Bila kuwa na kazi vijana wetu, na ndio maana sasa unazuka hata uhuni mitaani, unaweza kukuta watoto sasa mitaani hawana kazi, wanakuwa vibaka, hawana kazi, na watoto wamesoma. Wakisoma hawana kazi. Mtu mmoja huyo kama ameng'ang'ania cheo cha huko serikalini, anang'ang'ania hicho cheo mpaka anazeeka, akizeeka amestaafu, kinakuwa cha mjukuu. Huyo aliyokuwa hana ndugu pale hatapata kazi huyo, na amesoma.
Na amesoma.
Sasa hiyo inakatisha tamaa.
Sasa tumeipata mtazamaji, kama unavyoona tuko Ilula, eneo maarufu kabisa wafanyabiashara. Chetu kinabaki kuwa chetu. Tunazungumza kuhusiana na zile changamoto, lakini pia fursa ambazo zipo. Umesikia mwanamama anasema viongozi ambao mko kwenye mamlaka huko, aidha wilayani ama mkoani Iringa, namaanisha hata nje ya Iringa, basi ikifika muda kustaafu usimrithishe mjukuu wako hata kama ana uwezo. Hapa wamesoma wengi vijana, lakini sasa ajira ni ngumu kweli kweli. Lakini kama tulifuatilia mwanzo vipindi, iwapo kutakuwa na viwanda vingi Iringa, mfano kule kiwanda vya mbao kule vya karatasi vikiongezeka vingi, basi naamini kabisa hizi ajira ambazo akina mama wanazizungumzia zitakuwa zimeleta tija kwa vijana wao ambao wengi ni wasomi, lakini mwisho wa siku wanaishia kuwa wauni kama alivyosema mama, na kuwa aidha wabakaji, wakabaji na vitu kama hivyo. Mama, mimi nafurahi kuongea na nyie. Naamini chetu siku zote itabaki kwa chetu.
Nikitazama ramani ya Afrika, huwa naona nchi moja nzuri iliyobarikiwa na Mungu kwa kuwa na kila kivutio unachokijua wewe hapa duniani. Wanyama wa kila aina, milima na mabonde, bahari, mito na maziwa, na ardhi nzuri unaiweza kulima kila zao na likastawi. Wilaya hii ya Kilolo ina ardhi inayostawisha zao la nyanya kwa wingi kuliko eneo lolote ndani ya nchi hii ya Tanzania. Zao hili linalisha nchi nyingi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Baada ya wakulima kuvuna nyanya, hufikisha kwenye soko hili kuu la nyanya la Ilula kwa ajili ya manunuzi na usafirishaji.
Soko hili lilianzishwa mwaka 2008 rasmi, ndio watu walikuwa wanapangia nyanya huko barabarani, lakini serikali baada ya kukaa wakaona kuna umuhimu wa kujenga soko kubwa ambalo litakuwa pembeni kidogo mwa mji ili kuepusha pia athari zitakazowakumba wananchi wakati wakiwa kule barabarani. Ndio soko hili likajengwa pembeni kidogo ili kuwe na eneo maalum kwa ajili ya kufanyia biashara. Kingine, soko hili ni soko kubwa, tuseme ni kama soko la Afrika Mashariki na Kati. Huwa kuna msimu wanakuja wa Kenya hapa, watu kutoka Uganda, kutoka nchi mbalimbali kuja kununua nyanya hapa. Hili soko kuu, lakini bidhaa kuu ambayo inafanya soko hili liwe maarufu ni nyanya. Kwa hiyo ukitaja nyanya Iringa, basi unataja nyanya Ilula, ambao ndo zinatoka hapa soko la TASAF Ilula. Wenyeji wa hapa wengi, 80% ni wakulima. Ni wakulima wa nyanya, mahindi, maharage na mazao mengine. Lakini zao la kwanza kuu la uchumi ni zao la nyanya. Soko letu pia limekuwa likitoa ajira sana kwa vijana. Kuna vijana kama unavyoona hawa vijana wa kupanga nyanya. Hawa ni vijana ambao wamejiajiri, wanapata riziki zao kupitia hapa sokoni. Kuna vijana wa kushusha nyanya, kuna vijana wa kupakia nyanya. Vipo vitengo mbalimbali hapa. Kuna kazi za kukodisha matenga kwa ajili ya kutoa nyanya shambani kuleta ndani ya soko. Kuna wauza boksi nao wapo hapa, wanatoa vibao Mafinga, wanaleta hapa, wanaunda boksi, wanauza kwa wafanyabiashara wa nyanya kwa ajili ya kusafirisha kwenda Dar es Salaam. Kuna wamiliki wa vyombo vya usafiri bado wanapata faida kwa ajili ya soko hili, wanaleta vyombo vyao hapa, fuso kama unaona hizi zinapakia nyanya, zinasafirisha, zinaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nyanya ni ajira kubwa sana kwa halmashauri ya wilaya Kilolo na kwa mji wa Ilula kwa ujumla. Changamoto nyingi za wakulima, labda mara nyingi labda mvua ikiwa chache, lakini kilimo cha hapa mara nyingi ni kilimo cha kutegemea mvua, sio kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo mvua ikiwa chache kidogo ni changamoto, inasumbua. Nyanya zinakuwa chache, basi napelekea mpaka nyanya kuuzwa bei kubwa zaidi. Lakini mvua ikiwa ni wastani ya kutosha, wakulima wanavuna nyanya vizuri na nyanya zinakuwa nyingi. Kuna kiwanda kinaitwa Red Gold. Kiwanda hicho ni maarufu sana hapa Iringa, na wapo hapa huwa wanasomba nyanya wanapeleka kiwandani, nyanya zikiwa nyingi kidogo wanaokoa wakulima. Tunawakaribisha sana wawekezaji kwa sababu kiwanda kilichopo au viwanda vilivyopo bado havitoshelezi. Tunahitaji kiwanda kingine kikubwa kingekuwepo hapa hapa Ilula. Kiwanda kilichopo kipo kimoja, lakini hakitoshelezi mahitaji ya wakulima. Tungependa kiwanda kiwepo, kiwanda kikubwa hapa ili kuwe na challenge kwa wenye viwanda, ili angalau mkulima afaidike na viwanda vile. Kama ikionekana soko la Dar es Salaam linasumbua, basi hata soko la viwanda liwe kidogo linamwokoa huyu mkulima kwa bei angalau wastani ambayo kidogo itamtosha mkulima. Ni jengo rasmi la soko kuu la mji mdogo wa Ilula, lakini jengo hili sasa hivi limetelekezwa na wafanyabiashara. Jengo hili kwa sasa halitumiki zaidi, unavyoona kuna wakodisha matenga huwa wanaweka tu matenga juu, lakini tunawaomba halmashauri ili jengo waliangalie kwa jicho la pili. Tunataka halmashauri watoe elimu kwa wafanyabiashara ambao wako huko chini barabarani ili waweze kuja hapa na hivi vizimba viweze kufanya kazi na soko la na halmashauri ipate mapato kupitia soko hili. Kwa hiyo tunawaomba sana halmashauri ya wilaya Kilolo watoe elimu kupitia mkurugenzi, watoe elimu kwa wafanyabiashara ambao ni wenye magenge kule Mtua waweze kuja huku juu sokoni, kwa sababu hivi vizimba wamevitelekeza. Vizimba vimetelekezwa, hiyo ni changamoto kubwa pia ambayo imepelekea vizimba hivi kutelekezwa, na soko kama unavyoiona kidogo lina changamoto, wafanyabiashara hawaji huku juu. Kisingizio kikubwa cha kutokuja huku wanakwambia hakuna biashara. Umeona? Kisingizio kikubwa wanasema hakuna biashara, kwamba wakikaa huku wanakaa mpaka jioni, lakini mauzo hakuna. Wanaona wao wakiwa kule chini wakiuza kule ndio angalau biashara inafanyika, tofauti na huku. Lakini tuna imani kwa sababu vizimba vipo vingi hapa kama zaidi ya 40 hivi au 40, tunaomba halmashauri kupitia mkurugenzi na wawakilishi wake au na watumishi wake waweze kutoa elimu kwa wafanyabiashara au kuwaforce waje hapa kwenye hili soko ili vizimba hivi vitumike ili halmashauri pia ipate mapato. Kilolo ni yetu, Ilula ni yetu, Iringa ni yetu, tunaomba tuvilinde vya kwetu.
Kwa sababu chetu ni chetu.
Wakati Ilula ikijinasibu na zao kuu la nyanya, kuna aina nyingine ya utalii ambayo kama taifa likiamua kuipa kipaumbele, basi tunaweza kuwa moja kati ya nchi zitakazovuna fedha nyingi za kigeni bila kutarajia. Kwa kuwa nchi yetu imezungukwa na milima ya kila aina, kuna haja kutumia milima hiyo kubuni utalii wa mahoteli, usafiri kwa taksi za kamba, maeneo ya burudani na michezo ya milimani. Eneo hili la Mlima Kitonga ni maarufu sana kwa kuwa na kona zaidi ya 64, mandhari nzuri ya milima na mabonde, huku ukikaribishwa na tabasamu zuri la sokwe na nyani wanaojivinjari pembezoni mwa barabara ya kisasa iliyosaidia kupunguza ajali za mara kwa mara zilizokuwa zikitokea miaka ya nyuma. Ndugu Jimson Sanga, mhadhiri Chuo Kikuu Iringa, anatukalisha kitako mkekani na kutupa mbinu anuai za mlima huu wa Kitonga kutumiwa kama lulu na Wanairinga.
Bado tupo wilaya ya Kilolo na eneo tulilopo sasa hivi ndio niseme mlima pekee ambao unatenganisha hali za hewa. Tunavyosema nyanda za juu kusini, pia kuna ukanda huu wa chini, japo ni mkoa mmoja. Huku kuna joto kali, lakini unapomaliza mlima huu ndipo unakutana na joto ambalo lipo chini, kwa maana ya unaenda ukanda wa baridi. Huu ndio mlima unaoitwa Mlima Kitonga. Kitonga ni lugha ya Kihehe ambayo inamaanisha chungu. Kwa hiyo maeneo haya zamani inasadikika kwamba kulikaa wafinyanzi wakubwa wa vyungu na mitungi. Kwa hiyo ukaitwa hapa ni mlima ambako kuna vyungu, yani Mlima Kitonga. Mlima Kitonga una kona nyingi sana. Ndio mlima ambao umefanikiwa kujengwa tangu barabara hii inayounganisha nchi na nchi, barabara kuu iendayo kusini inakatiza katika mlima huu Kitonga. Barabara hii miaka ya nyuma imekuwa ina shida kubwa ya kuwa na ajali, lakini takriban miaka 20 sasa angalau barabara imekuwa na hali nafuu sana. Japo ukiongea na madereva bado wanasema barabara hii kwa mlima ulivyo bado ni nyembamba, ingetakiwa tu iwe na barabara moja ya kupanda na barabara moja ya kushuka, yani iwe one way. Kwa hiyo kwanza kona hizi peke yake ni kivutio kikubwa cha kuzungumzia mandhari ya mlima huu wa Kitonga ambao una kona nyingi zaidi ya kona 64 huu mlima. Kwa hiyo una kona nyingi na unavutia peke yake. Lakini tukiangalia upande wa mashariki kuna milima, mlima huu utaona kwamba ni miongoni mwa milima mirefu ya Iringa, milima mirefu inayopatikana nyanda za juu kusini, na watafiti wanaonesha mlima huu kwa mlima unaosimama peke yake unaweza ukawa ni mlima wa tano kwa milima inayosimama peke yake, wa nne au wa tano kwa milima ya Tanzania kwa urefu wake. Kwamba tunaanza na mlima Kilimanjaro, tunafuatia na mlima Meru, unafuata milima ile ya Usangu, alafu tuna ile milima ya Rungwe, alafu kuna milima ya Uluguru. Kama sikosei, huu ni mlima wa tano au kama mlima wa tano kwa urefu Tanzania, na unaitwa mlima Selebu. Selebu unaanzia Kitonga mpaka unaenda kuishia Image. Ni safu za milima Selebu ambao ni mlima mmoja. Mlima huu kwa kawaida kwa juu kuna mandhari nzuri sana ambayo watu wanaweza wakafanya hata hiking, kutembea. Mlima huu ungetengenezwa kama utafanyiwa utaratibu kutengenezewa njia kwa ajili ya watembea kwa mguu wapanda milima, ingekuwa ni chanzo kikubwa na kivutio kikubwa sana cha utalii wa watu wanaopenda kutembea. Lakini tukiangalia hili bonde peke yake pia, kwa nchi za wenzetu walioendelea tayari wangewekeza maeneo mazuri sana ya kustarehe kule juu, kwa sababu kuna watu ambao wao wangefurahia sana mandhari ya kukaa porini kwenye milima ambayo unaona uwanda mpana ukiwa juu yake. Kwa hiyo mlima huu hapa, safu za milima ya Kitonga zinatengeneza mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri wa safu za milima ya Udzungwa. Na hii ni Udzungwa bondeni. Kwa hiyo mlima Selebu ni mlima mrefu kuliko milima mingi sana hapa nchini, na kwa kule juu kuna hali ya hewa ambayo inavutia sana kwa watu kuwepo. Kwa hiyo niseme kwamba bado huu mlima haujatangazwa kwamba watu waje. Kuna miaka ilianzishwa Kitonga Marathon. Kitonga Marathon ilikuwa inasaidia sana kwamba watu waweze kufanya mazoezi ya kukimbia kwa hizi kilomita kuanzia Kitonga mpaka kufika Ilula au kuanzia Kitonga mpaka kufika Ikokoto. Kwa hiyo kwa wilaya ya Kilolo, kwa mtazamo ninaouona, mlima huu unaweza ukawa ni Kivutio kikubwa kwa muonekano wake na kwa watu kufanya tafiti za kupanda kule juu zaidi na kuona kuna nini, au kupanda upande huu wa kusini kuona kuna nini na kuridhika kwamba kule juu anaweza akatembea kiasi gani. Hata hivyo, uharibifu wa mazingira bado ni changamoto sana kwa mazingira ya. Ukiangalia hata sasa moto bado unawaka, kwamba hii milima inavamiwa na wavamizi wa mazingira, uharibifu wa mazingira kwamba inachomwa moto. Lakini hata hapa tulipo tunaona kwamba barabarani kabisa imegeuzwa kuwa ni dampo la taka. Kwa hiyo vitu vya aina hii ukisema unavitangaza vinaleta shida kidogo. Kwa hiyo Kitonga inaweza ikatangazwa kuanzia Ruambuyuni kwamba mtu apate stop over, aone ile view front, atapata view point akiwa hapa, kwamba unaweza ukapata view point ya mlima ule pale, lakini bado ukaendelea kufurahia unavyoona magari yakipita kwenye hizi kona. Kwa hiyo eneo la Kitonga ni kivutio kikubwa sana na mlima ambao unajitosheleza na miongoni mwa milima ambayo inasifika hata nchi za nje. Karibuni sana tuweze kutalii Kitonga. Kitonga ni nchi, niseme hivi, ni mlima ambao una barabara nzuri na ni highway, lakini vile vile ni milima ambayo mtu anaweza akatembea. Kwa wenzetu kule Ulaya ungeweza kuona milima kama hii inatengenezewa kitu kinachoitwa cable car. Kwa hiyo tunavyozungumzia habari ya uwekezaji, tunaweza tukamuita mtu kwamba aweke lodge kule, aweke hoteli kubwa na atengeneze cable car ambazo zinakuja hadi hapa, na watu wangejaa kwa sababu tu hawajawahi ona cable car zinatengenezwaje. Kwa kutengenezwa kwa aina hii, mtu angeweza tu kutengeneza na kusema kwamba tutengeneze cable car ambazo zitavusha watu. Cable car ni yale magari ya umeme ambayo mtu anaweza katoka kutoka mlima ule kuja mpaka mlima huu huku. Kwa hiyo inakuwa ni kitu pekee cha Mtanzania yote atasema hivi, natamani kwenda pale, kwamba magari yanapita chini, huko juu labda kuna cable car inapita juu, mtu anaona kutoka point A kwenda point B. Ndizo hizo tunazosema hanging. Wenzetu Ujerumani mpaka hanging train, unatembea kwenye train ambayo inapita juu kwa juu. Ili bonde ni zuri sana kuwa na uwekezaji wa aina hiyo. Na Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo inachochea uwekezaji, tasnia ya utalii tunaweza tukalihamasisha hilo pia. Karibuni tuweze kuwekeza wilaya ya Kilolo na katika eneo hili la Kitonga.
Nauli nitakuja kukunong'oneza mjomba, please, tafadhali. Ila kweli nikipata nauli nitakuja.
Nami nikipata nauli nitakuja kukunong'oneza mjomba, kukueleza mazuri yanayoweza kufanyika hapa Kitonga, ili ifike pahala tuwe tunawaambia watalii wasubiri kwanza, maana nchi imejaa kwa sasa. Narejea mjini huku jua la kuzama likiagana nami, naenda kutafuta nauli ili mapambazuko ya kesho ni wahi kwa mjomba.